To my channel. And also press this bell icon.
Yanga bingwa.
Yanga
Yanga bingwa. No doubt, ya sio mapema. Yaani toka mwanzo tulisema. Unajua, nikwambie kitu kimoja. Yaani ubora unakuja mwanzo tu utakapokuwa umefanya usajili. Mpira ni pesa. Ukitia hela utaona unaweka vitu vizuri. Yaani wewe utakuwa na uhakika wa ubingwa. Mimi nakwambia wachezaji ambao tumefanya usajili Dar es Salaam Young Africans ni quality moja ya juu sana. Ni quality ambayo mimi nakwambia tutakwenda kutangaza ubingwa bado mechi 5, 6, 7. Ya mimi nakwambia na uhakika kabisa. Kwa sababu unaona kabisa. Hebu angalia kikosi kilivyokuwa kipana. No Pacome, no Djigui Diarra, no daktari wa mpira Khalid Aucho ambaye tunatarajia kwenye robo finali tutavaa makoti ya kidaktari kwenda kuwatibu watu siku ya Aucho Day. Mimi nakwambia makoti ya kidaktari yale.
sasa hiyo mbona kama itakuja hiyo yani.
Inakuja hiyo daktari wa mpira. Bwana wewe hatari. Yaani unaona kabisa kwamba Yanga ina akaunti ya wachezaji iliyokuwa imeshiba. Tunawakosa wachezaji kadhaa, lakini tunakwenda kufanya performance kubwa. Moto unapelekwa vibaya mno na Mungu anachanganyikiwa. Niliipenda ile, yani ile kamata tuondoke, gusa huku kaba kaba, wakina Mzize wote wakaondoa uvivu. Umeona Mzize anaondoa uvivu ile, anachukua mali, anaenda anaweka. Sasa achilia hiyo hapo. Goli alilofunga Azizi ni somo kwa timu zote za Tanzania. Kwa timu zote za Tanzania. Nasema na Simba wajifunze, kwa sababu hata wao walishawahi kupelekewa pumzi ya moto haraka haraka. Nasema ni somo kwa sababu gani? Namungo hawana cha, yani naweza nikasema ni vichwa vizito. Kwa nini nasema hivyo? Namungo anatakiwa kurejea mechi ya awali ya Yanga na Namungo Chamazi. Stephane Aziz ameshika mpira kama sekunde kadhaa, anaangalia nani wa kufunguka apite. Alitoka nyuma yao kwa sijeshi akampita Kichuya. Ukirejea pale utaangalia anampita Kichuya, yeye anakimbia. Wakati anampita anakimbia, yeye anamfyatulia macho kama fundi saa aliyepoteza nati. Yeye akaenda akawekewa mali, akaenda akamwaga maji, mzee wa kupiga simu akawapigia na hawajapokea mpaka leo. Sasa
Hivi zile simu zinapigwa kwa Chamazi, zinapigwa Msimbazi au zinapigwa wapi?
zile simu zinapigwa sehemu mbili. Simu ya kwanza inapigwa Chamazi, simu ya pili wanapigiwa Simba. Unajua kwa nini wanapigiwa Simba? Simba walimdharau yule mtoto Mudathir Yahya baada ya kuwa mkataba umekwisha na Azam. Wakati akiwa na utulivu ametulia nyumbani kwao Zanzibar, Simba walimfuata, wakamtaka, wakamwambia tunakupa milioni 50. Akamwambia mimi sio wa thamani ya milioni 50. Wakamwambia tunakupa milioni 50 bwana mdogo, wakiwa wanajua kwamba yule bwana mdogo mpira umekwisha. Kumbe yule ni hazina ya taifa, yule mpira upo wa kutosha. Akaona hao wamenidharau. Hasa Yanga kupitia Profesa Nabi. Nabi anauona mpira ule mtoto, injinia anaujua mpira ule mtoto, akasema tieni hela. Tieni hela, hata akitaka milioni 150 mpeni. Yanga hela. Yanga wakatia hela, yule mtoto akasema si unaona pesa nilikuwa nataka si hapa. Wewe unaniletea pesa ya mandazi. Akawa amekataa, akaja pale. Kwa zile simu anawapigia wao, mlikuwa mnanibeza kwamba mimi wa milioni 50, hasa mimi ni wa thamani ya juu. Anafunga, anapiga simu. Umeona?
Watu wanasema simu huwa zinapigwa kwa Feitoto.
Hapana, mimi sina imani ya hilo kwamba simu zinapigwa kwa fei. Simu haipigwi kwa fei. Ila mimi nachoamini inapigwa kwa watu viongozi, kwa timu za Simba na Azam. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Simu ya Mudathir Yahya inawahusu.
Yaani unatakiwa umthamini mchezaji, uone kwamba hii ni mali. Kwa nini nasema uone kwamba hii ni mali? Hebu muangalie Ibra Bacca. Wakati tunamtoa Zanzibar, engineer aliona kabisa hii ni mali. Kwa kushirikiana na benchi la ufundi la Profesa Nabi, aliona hii ni mali. Sio ya kuipoteza hii. Kailea vizuri ile mali na imekuwa imepanda. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu viwili naweza nikasema. Nimeanza kutolea mfano wa Namungo kujifunza na ninarudia hapo hapo. Tukio lililofanyika ya gemu ya kwanza limetokea tena na jana kwenye goli la tatu. Hebu angalia namna ambavyo Mudathir Yahya ameshika mali. Mudathir Yahya mzee wa masimu yule ameshika mali wakati anajiangalia kwamba ni nani ambaye atakuwa anafunguka pale. Amekaa na mali pale, amekaa nayo, wao wanamwangalia tu, wanamwangalia tu. Jeshi limetoka nyuma yao Kwasi. Kama kawaida shajua huyu hapa anatafuta mtu wa kumpa. Jeshi mpaka anakimbia, rudia ile marejeo uone Yao Kouassi anavyokimbia kutoka nyuma, anakwenda anawapita watu karibia sita wamekaa wanamfyatulia macho, anapita anaondoka moja kwa moja anawekewa mali, anafinya, anamwangalia funguo iko wapi, hiyo hapo Ki Stefan anaweka kamba. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza sana. Angalia Yao Kouassi anatoka wapi, wewe umekaa tunaangalia, ni ushapu wa akili ya juu sana. Umeona?
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kujifunza awali. Jambo la pili, mjifunze kuzilinda rasilimali za nchi.
Luis Jose Miquissone kile kimo chake kilivyo ni shughuli kumuumiza, ni shughuli.
Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya alishawahi kusema, wekezeni sana kwenye soka la vijana.
Luis Jose Miquissone katitia kajichimbia chini, miguu ni mtu mfupi, kwa hiyo ukimgonga mtama ni kama unamsaidia mwendo tu.
Kwa nini alisema? Kwa sababu alisema ukimpa thamani mchezaji wako atajituma, sio kwamba hawezi. Wachezaji wetu wa Kitanzania wanajua na wana uwezo wa kupambana, ila hakuna matunzo.
Ana spidi, ana agility ya kufa mtu
Angalia namna ambavyo leo hii Mudathir Yahya unamuona kama mtoto mdogo wa miaka 17, kama mtoto mdogo, lakini amecheza Azam muda mrefu.
na ana duality ya kufa mtu, mnyumbulifu wa kiwango cha lami. Michuano ya leo kule Android itakuwa app yako ya kijanja na unashindia mkwanja wako wa kumalizia weekend leo.
Alikotoka ni mbali, amecheza muda mrefu, lakini sasa hivi Mudathir kama kazaliwa juzi, kama kazaliwa upya.
Ushindi ni Girona dhidi ya Osasuna, Bologna dhidi ya Inter Milan, Genoa dhidi ya Monza, Lens dhidi ya Lens.
Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza, malezi kwa wachezaji. Wachezaji wa Yanga wanakula milo karibia 6 kwa siku, wanaishi vizuri, anakula, anapata muda wa kulala, anapata muda wa kupumzika, anaenjoy.
Chama anacheza mpira kule magharibi mashariki mwa uwanja kwa Saido. Saido anakwenda kule Saido. Saido anagonga pasi ile Babacar Sarr poteza mpira ule.
Akitoka hapo anakwenda mazoezini.
Anachukua tena Babacar, penyeza mpira ule haraka haraka kwenda kule Miquissone.
Mazoezini haendi hivi hivi, hatembei kwa mguu kama wachezaji wa Simba, anapanda takula nyani, huyo hapo kashafika uwanja wa mazoezi kama kawaida, fanya mazoezi yake.
Saido Chama kisigino chake kinakataliwa, lakini bado wanaosonga. Zimbwe weka mpira moja mrefu kule cheza defense kule,
Akitoka hapo, hasa lini mchezaji atakuwa na stress? Mchezaji anaingia uwanjani huku akiwa anawaza sijui nyumbani itakuwaje, pesa hajapewa, amecheza mechi wameshinda.
anakwenda anajitoa mtu wangu wangu, anakwenda kucheza mpira ule, anauondosha katikati, anagonga mpira moja mrefu huku, sukumizwa kule Ibrahim Ajibu Mithemba.
Kwa mfano kama ile mechi ya Simba na no, sio Simba na Prison, Simba na wale Jwaneng Galaxy. Ile mechi mimi nilikwambia hawa hapa lana zinakuja kuwatafuna.
Endelea kubashiri na SportPesa ili uendelee kujiwekea nafasi nzuri ya kushinda mamilioni ya pesa.
Vitendo walivyovifanya vya kuwapiga wale wachezaji na benchi la ufundi, kwa sababu jue timu zinaruhusiwa kuingia kufanya kukagua pichi.
Kwenda kule Miraji Abdullah. Miraji anakwenda kule, anapenyeza mpira moja mrefu huko, anakwenda kule Malone Fondo anafika kule, anaondosha katikati, anagonga mpira hapa Fabulous Ngoma Fabrice Luamba Ngoma anaondoka, gonga mpira moja mrefu huku Chama anakwenda kule, Chama anakwenda kule, Chama katikati ya dimba, penyeza pasi ile kwa Saido Mtiba, Saido Saidi Ntibazonkiza anakwenda kule, anaondosha mpira ule.
Wale wamepigwa baada ya kuwa wameingia kukagua pichi. Wale walinzi ambao walikuwa wanatumika kwa ajili ya kufanya vitendo vya hovyo walikuwepo wanawasubiri wale waingie, kama wataingia kugusa eneo lao ambalo walifanya ushirikina. Sasa vile vitendo hata Mungu hapendi, vile ndio vimewatafuna. Angalia game iliyofuata, wewe unamfunga Jwaneng Galaxy goli 6 afu unakuja kufa kwa Tanzania Prisons.
Mwamuzi anasema mpira ulio tengeneza Kikoti, Lucas Kikoti Almeida, Gerard Mbaraka Hamza, Matic gonga mpira ule
Kwa kipigo cha Prison kwa Simba ni laana za Jwaneng Galaxy.
Laana walizozifanya katika uwanja wa Mkapa.
huko, weka mpira Kibivu Mwaisaka Mwaisaka anakwenda kule, Mwaisaka anachukua mpira kule sasa, anakwenda kule Mwaisaka, anakwenda kule Mwaisaka, anakwenda kule, weka mpira kule chini chini, unakataliwa bado, weka mpira kishuti ile inakwenda juu ya lango, ni goal kick.
Uwanja wa Mkapa ule, na mimi nimesema kitu kimoja. Kabla hatujakwenda kucheza kwenye ule uwanja, mimi niombe wamiliki wa uwanja ule wamwite Mwamposa aende akafanya usafi pale.
Walikuwa wakikusanywa kusanywa hivyo, wanavurugwa kulia kushoto, kulia kushoto, wakawa wanaenda kama gwaride, wakiambiwa kulia geuka, wanageuka wakiambiwa kushoto geuka, wanageuka, wakashtukia mtu anaenda kupiga bonge la missile, lakini ikaenda tofauti
Mwamposa aende akausafishe ule uwanja. Walimwaga midawa pale, walifanya vitu vya kilaana. Kama sio kupata mafuta ya Mwamposa, upako ule uende ukamwagwe pale, mimi nakwambia ule uwanja utakuja kuleta balaa. Utakuja kuleta balaa.
Uwanja wa Taifa.
na matarajio yake.
Yeah, unatakiwa usafishwe ule.
Hali ya hewa ni kama ya Pemba Pemba, kwa wale waliowahi kufika
Wewe hujaona vitu vilivyokuwa na mwaga mwaga pale?
Mimi sijaona kitu.
Pemba, haitofautiani na hapa, haitofautiani hata kidogo na hapa, ni kama maeneo yale ya Chake Chake
Wamemwaga vitu, wamewapiga. Kwa hiyo zile laana, na mimi nasema hizo laana zikushukieni hivyo hivyo. Hata leo mnacheza na Coast, mtoe hata sare. Yaani ukitoa hata sare mimi nitarizika.
kabisa.
Kwa leo naombea sare.
Che Malone Fondoh
Ndio, kama sio kufungwa mtoe sare tu, itatosha.
Uone kama Msimbazi hivi kutavurugwa kabisa.
Na nataka wavurugwe kwa sababu najua sisi watu ambao tunaujua mpira.
anacheza mpira kule sasa, Chama mashariki mwa uwanja, Darling Football.
Tunaposemea mpira ina maana kwamba tunaujua. Kuna vitu tushaona pale Simba haviko sawa.
Freddy Kouablan poteza mpira ule, Miraji Abdullah penyeza pasi ile katikati kwa Lucas Kikoti, mega mpira moja mrefu huko Ajibu Migomba, Ajibu anakwenda anajibu Yena Zimbwe, poka mpira ule Mohamed Hussein Zimbwe, cheza pale katikati Kennedy Juma, Clatous Chama,
Haviko sawa kwa sababu gani? Tafuta watu ambao wana uwezo wa kuongoza mpira. Tafuta watu ambao wana uchungu na timu. Umeelewa? Mfano mdogo, angalia Dar es Salaam Young Africans. Engineer hata kama na majukumu mengine mazito, lakini hakosi kwenda kuiangalia, kuisupport timu. Angalia wameenda game ya jana.
Kouablan,
Alikuwepo viongozi wote wapo.
Chama tena
Lakini Simba wanamwacha Ahmed Ally peke yake. Hasa Ahmed Ally anafanya nini?
Saido, Chama, Saido anapoteza mpira, mwamuzi anasema ameangusha, walala, Ajibu
Kazi yake yeye kupiga porojo, kusemea semea, kuwajaza mashabiki. Tujae, tujae, wanawajaza.
Kwa
Lakini
offside.
kiufupi unamuita Mangungu na Trageni uwanjani.
ya waende wakasupport timu. Hao ndio wanafanya mpaka timu zinakuwa zifanye vibaya. Wao wanafikiri kule wachezaji wanaishi vipi? Wanakunywa chai na mandazi. Tanga kule wanakunywa chai na mandazi.
Ruti za Morogoro zimekwisha,
Mimi kuna mtu kaniambia,
Simba timu kubwa bwana.
ruti za Morogoro zimekwisha.
wewe peleleza, wapigie watu ambao wanajua.
Kwa hiyo
Wakina
Tajiri Mo kaweka pesa.
ambao pengine tulikuwa tumeshapanga kulipia kodi vyumba vya Morogoro, basi tuiendesha kupita.
hajaweka pesa pale. Mimi ndio nakwambia, kwanza tajiri mwenyewe hapa nchini hayupo.
Fred Kouablan penyeza pasi ile sasa Miquissone, mpira ule unakwenda nje, inakuwa ni goal kick.
Kuna watu kuna vitu vingine wanashindwa kujua. Mo katika nchi hii haishi sasa hivi, anaishi zake Ulaya.
Wale ambao tulikuwa mimi na engineer Omari Salum tulipanga kulipia kodi vyumba vya pale Morogoro ili tupumzike, lakini mambo yamekuwa mazito.
Umeelewa? Na ndio maana hata zile interview alikuwa anazifanya mbele huko kwamba kanunua klabu. Yule mimi nakwambia kabisa na nishawahi kusema, yule Mo yupo, nafasi yake Mo sasa hivi ni kama mshabiki au mwanachama.
Omari nasikia alishalipia kabisa
Sio Mo yule uliokuwa unamjua wa miaka 4 ile aliyekuwa anatia hela.
utadai chenji.
Sio kweli. Zunguka kote.
Dakika ya 21, 1-0, Wahid bin Sufu Mnyama Simba anaongoza.
Mo aliyopo sasa hivi walishamtibua, mimi nakwambia. Walimtibua kwa sababu Mo alikata. Unajua chanzo ilikuwaje?
Wahid bin Sufu gonga mpira moja mrefu huku,
Chanzo ilikuwa ni pesa ile ya Azam. Azam wanatoa bilioni 41 kwa vilabu vyote, Dar es Salaam Young Africans na Simba.
Chama Clatous anafundisha na kucheza.
Lakini Simba kwa sababu walikuwa wanaona wao wanaingia makundi wanafika wapi, wakasema no, sisi wa kimataifa hatuwezi kwenda sawa na Dar es Salaam Young Africans, watu ongezee.
Clatous Chama anamwambia nendeni kule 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 kule. Saido, Saido,
Akadiriki kusema mbele ya vyombo vya habari kwamba mimi naongeza pesa nitatoa, kama hawezi kuongeza mimi nitatoa.
Chama anaiomba Chama, we miscommunication.
Watu wakasema sawa.
Ni kweli.
Akatelekeza timu akaenda Ulaya. Alienda Dubai na yes, kama sikusahau. Ameenda Dubai, ameishi huko. Watu wanajiuliza huyu jamaa katutelekeza, alafu hela ndio hizo zinaondoka. Tunafanyaje? Hapana, wakakaa bodi ya wakurugenzi, wajumbe wa klabu ya Simba wakakaa wakasema, jamani, wakati huo yupo Babla, jamani tunakwenda kuchukua pesa za Azam. Wakamwambia Babla, mwambie jamaa sisi tunachukua pesa na tunaweka heshima yake, hatutaita media yoyote, kamera yoyote hakuna. Tunachokifanya hapa tunachukua pesa. Wakawaita Azam, wakasaini mkataba, wakachukua zile pesa. Umeelewa? Bosi alivyosikia wamemsaliti, wamechukua pesa ya Azam, alichokifanya siku hiyo hiyo akatangaza kujiuzuru. Kama unakumbuka siku hiyo aliingia kwenye matangazo yake mara mbili. Alisema mara ya kwanza amejiuzuru, umeona, akarudi tena mara ya pili baada ya maneno kwa mengi, akasema nimejiuzuru nafasi niliyokuwepo, ila si kwamba nimejitoa moja kwa moja, bado nipo, ila mimi nitaendelea kushika nafasi yangu, mimi ni kiongozi, mimi ni mfadhili wa klabu ya Simba. Kwa hiyo akawa amejiuzuru pale, akamweka try again, lakini alikasirika sana, na ndio maana unaona sasa hivi wachezaji wanaishi kwa mandazi na chai Tanga huko. Wewe fuatilia, nakwambia
Kwa tajiri kaisusa timu.
kaisusa timu. Mimi ndo nakwambia kaisusa timu. Kama uamini, kuna vitu vya kwenda kuchunguza. Kama utawapata wataalamu, kuna vitu viwili. Kwanza, umasikini unaleta udhalili. Mimi nakwambia ukiuendekeza umasikini na ukiendekeza shida zako, mimi nakwambia hata mali yako unaweza ukaitoa bila kufikiria. Nasema hivyo kwa sababu gani? Wale waliokuwa wanaisimamia Simba wamempatia Mo timu. Yaani Mo alichotengeneza yeye ni ule mkataba. Umeona ile katiba aliwajaza kwenye katiba. Katiba walioitoa Simba, aliyoitoa Mo ndio inayofanya kazi pale. Ni katiba ambayo inawabana wao, hawawezi kufanya kitu chochote. Na ikapitishwa. Tena ilipitishwa bila kupingwa. Katiba ambayo wengi hawataki kusoma vitu wakavijua. Unapitisha katiba bila kuifuatilia, bila kuisoma kiundani ukaijua. Katiba ambayo inampa mamlaka makubwa mwekezaji. Mo, unaona Simba inaonekana wapo wanamiliki asilimia 51, mwekezaji 49, lakini ile fanya kama umeigeuza. Mo 51, Simba 49. Nasema hivyo kwa sababu gani? Wewe ambaye ndio mwenye asilimia 51, wewe ndio unatakiwa uwe na rais wa klabu. Wewe ndio unatakiwa uwe na makamu wa rais. Wewe ndio unatakiwa uwe na viongozi wakuu. Mwekezaji anatakiwa awe chini ya nyinyi. Lakini leo hii niambie, Mangungu anajitokeza kuzungumza chochote kwamba jamani, Mangungu anakwenda, rais leo wa timu ya Simba atakuwa anazungumza, bwana Mangungu atakuwa anafanya hivi? Hakuna. Rais wa heshima wa klabu ya Simba yuko Marekani, yuko Ulaya, aliyopo hapa ni try again. Kwenye game Tanga akiamua anaenda, akiamua haendi, anakwenda Ahmed Ally. Mangungu mara mwisho kumuona amepanda usafiri amefuata timu huko lini? Kwa hiyo wachezaji wale wachezaji wenyewe hawapewi hamasa na viongozi. Kuna cha kujifunza. Timu ya Yanga inatoka hapa inakwenda Ruangwa huko. Viongozi wote wapo. Jana wengi walikuwa wanajua Yanga anakwenda kupoteza, lakini wakashindwa kujua kwamba wale wachezaji ni wapambanaji wazuri. Wana nyuma yao kuna watu ambao wanawapa motisha, hamasa ya kutosha. Umeona walichokifanya jana. Watu walikuwa wanajua kwamba da, wengine wanasema hayupo Pacome, hayupo Josefu, hayupo Diarra. Ah, tumewekwa hii tumewekwa. Wewe nani kakudanganya? Pila Gamondi. Eh?
Ila
Pila Gamondi. Kile kichwa hatari kile.
hapo kwa Gamondi watu wanasema Benchika amesusa timu, amekimbia zake.
Ndio ni kweli. Amesusa timu, ameondoka. Huwezi wewe kumlisha viazi bwana. Huwezi kumlisha, timu haina hela. Benchika amevumilia, amekuwa na subira. Benchika anakula viazi. Toka lini Mwarabu viazi havijui hivi? Kaja kula Simba pale.
Ndugu yangu, hifadhi maneno basi.
Viazi mimi nakwambia viazi vitamu na vijua vya kuchimba chini vile. Ah, Morogoro wapi Mbeya huko vinatoka. Yule ndo analishwa sasa hivi. Kaona sio kweli. Sio kweli. Alafu unampa timu ambayo ni mbovu. Unamletea wachezaji wa mimi nakwambia hivi, Chama kwanza amekataa kusaini. Chama amekataa kusaini.
Hiyo ni exclusive.
Oho.
Chama
Amekataa kusaini, anaondoka. Sasa mimi nakwambia muhimili wa Simba ni Chama. Sasa wa ile timu ni Chama, anaondoka, wataongozwa na kikongwe yule Saido.
muhimili,
Saido ndo atabaki.
lakini si dirisha kubwa la usajili inakuja, watasaini tena
Sasa mpaka dirisha kubwa lije. Yaani ndio tunasema bado hajasema na watasema.
bado.
Yaani tutawatandika, tutawapiga kama ngoma. Umeona alichokifanya Samson Mbangula? Mwendelezo na nafikiri ni takriban mechi wana historia ambao wanatakiwa kuiangalia wameiweka ya mchezaji, ndio nakwambia ule ukuta wao wanaosema kwamba ni ukuta wa Yeriko. Wachezaji wenye akili wamewapiga chuma mbili mbili kila mmoja. Max Kawaweka chuma mbili. Samson Bangula kawatia chuma mbili kwa mguu wake. Mateo Anthony kawatia chuma mbili kwa mguu wake. Junior Waziri Shentemba kawatia chuma mbili kwa mguu wake. Umeona ni timu hiyo? Umeona ni timu hiyo? Kwa hiyo wale wachezaji ambao mimi nawaambia nyinyi wachezaji wa timu zingine kama Coast, ajibu wewe, najua huwezi kuwafunga ndugu zako wewe. Wewe utakuwa una nani? Kwa sababu ajibu watungue ili akili wasogee wapate kusajili vizuri. Ngushi.
Kwani Ajibu ana usimba Simba?
Si zao lao lile. Ngushi, achana na ajibu. Tupia kamba, mimi nakwambia. Waweke mbili kama Waziri alitupia mbili, Max mbili, Anthony mbili. Wewe unashindwaje? Eh? Samson amewaweka mbili, wewe unashindwaje? Tia kamba mbili hapo ili waendelee kukoma. Wajue kwamba mpira unatakiwa kutiwa pesa. Wao wanatakiwa waweke hela. Wao wanawaleta wachezaji wa ajabu ajabu. Wewe Fred yule mchezaji yule.
Wanasema ile mali ile.
Hamna mali. Tunaposema, tunapowaambia kwamba tafuteni viongozi ambao wana uwezo wa kusogeza mpira mbele, muwe mnatuelewa.
Kimbio imeanza kupatikana.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Simba pale kuna yule bwana aliyekuwa anagombea nafasi ya wenyekiti pamoja na Mangungu. Yule wanamuita mgombea mwenza, wanasema naye ni engineer sijui. Yule jamaa ni miongoni mwa watu ambao wana uchungu sana na timu ile. Umeelewa? Yule jamaa wangekuwa wanautakia mema mpira wa Simba, wangewaita wale wote ambao walikuwa ni wapinzani, wakakaa nao chini, wakatengeneza kitu kimoja, wakawa wanasaidiana kwa pamoja. Lakini wale, mimi ninavyokuambia, wale mabwana wamejitenga. Kuna wale wazee waliojitokeza waliofanyiwa uhuni siku ya mkutano, wale nao walitengwa. Mimi nakwambia kitu kimoja, ule mkutano siku ile ungekuwa ni mkutano wa uhuru, ungekuwa ni mkutano wa uhuru kabisa na haki. Siku ile kulikuwa kunatokea mabadiliko makubwa. Hata ile katiba wangeivunja, wangebadilisha, kwa sababu walichokuja kugundua kwamba kinachowatafuna Simba ni ile katiba waliokubali kuiruhusu ikapita. Ndio katiba ambayo inakwenda kuwaumiza mpaka sasa hivi. Wewe unajua kwamba yale mashindano ya Super Cup yamepita, pesa iliyopatikana wachezaji hawakupewa hata shilingi 100. Na ndio maana wakaweka mgomo mkubwa sana. Hawakupewa hata shilingi 100, akaona si mifukoni kwa watu. Wewe mimi nikuulize, tuzo ikitolewa ya mashabiki, tuzo tu kama tuzo inatolewa tuzo tu au na pesa zinatoka? Si lazima zitoke pesa. Tuzo na pesa. Tuzo ya mashabiki bora waliochukua Simba, ile pesa imeenda wapi? Ndio ujue kwamba hamna viongozi. Ingekuwa kama mfano sisi kama tumelipiwa tiketi na GSM tukaingia free, wewe unashindwaje kuchukua hiyo pesa, hiyo tuzo ya mashabiki, ukamwambia mashabiki wa Simba nyinyi ni bora, mmefanya tumepata tuzo, mechi inayofuata wote ingieni bure kwa sababu ya tuzo yenu mlioleta heshima. Lakini kwa sababu hakuna watu wa design kama hiyo, hakuna watu ambao wanawapenda wapenzi wa mpira, ndio kama hivyo. Mimi nakwambia mechi hii hapa hii ya Tanga hii, usikute hata wakina Kisugu wasiende huko, hata huko wasiende, kwa sababu anajua hata wakienda hamna kitu. Sasa angalia pale Dar es Salaam Young Africans, tumewakosa wachezaji kadhaa na tumepata matokeo. Sasa kule kwao amekosekana Inonga, hasa akosekane Chama, akosekane Babu Saido, bwana watatu tu hao wakikosekana, msiba.
Anasema ipo Gwede.
Yupo upande wa Dar es Salaam Young Africans, yupo Gwede gani kule?
Ipo Gwede. Ipo Jobe.
Jobe. Juzi alikuwa wapi? Juzi alikuwa wapi? Yeye na goli hilo hapa kapiga juu. Kwa hiyo ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji pale, mimi nakwambia ukweli kabisa, mchezaji pale Simba ni mmoja ambaye naye kuna watu wanaharibu kiwango chake. Okram. Kramu yule ni mchezaji. Mimi nakwambia huwezi kutoka ASEC Mimosas afu kawa mbovu.
Sasa mbona hajacheza yule ndugu yangu Majaladi leo?
Sasa anachezaje? Anachezaje na kati watu washampiga misumari yule. Osha akiingia mazoezini, mimi nakwambia nenda kaangalie mazoezi ya Simba akiwa Kramu anacheza. Yaani mtu kweli, yaani kama unavyowaona wakina Pacome wale. Umeona? Lakini kuna watu wameharibu kipaji chake pale. Kuna watu wameharibu kipaji chake. Na kwa kuonyesha thamani ya huyu mchezaji, muda wake ukiisha pale aondoke tu. Akajitafakari huko, tutamrudisha sisi pale ambapo kuna amani. Hakuna wachawi wachawi pale.
Kama Okra.
Kama Okras unaona mwenyewe.
Okra amewaka ndugu yangu.
Baba, yule mtu. Na unaona amewaka na Mungu kule sijui wapi anawaka. Yule anatakiwa wake siku ya tarehe 17 na Azam na Makolo. Yaani yule anawataka watu wawili.
Alipe kisasi.
Tena kama Kolo ameahidi kupiga hat-trick ambayo haijawahi kupigwa tangu alivyoipigaga yule mzee yule. Anakuja kupiga hat-trick, mimi nakwambia ndio watakwenda kuuana wale.
Simba watakwenda kuuana. Ndio watakapouheshimu mpira. Huwezi kuwa wewe unamiliki timu, huwezi kuwa timu haiwezi kuwa ni timu kubwa alafu inaongozwa na watu ambao sio watu wa mpira. No, haitakiwi. Ongozeni mpira vizuri. Wachezaji, mimi nakwambia kipindi cha Mo wakati hajajengua, wachezaji walikuwa wanaishi maisha mazuri sana. Sana. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa analalamika njaa. Unaona kuna wachezaji hata ukiwakuta Sinza, yaani wakiwa kama watatu wanne wanakula chakula, unaona mchezaji mmoja tu anajitokeza na anakata. Lakini sasa hivi hawapati bonus, hawapati pesa, zaidi ya kutegemea mshahara ambao hata mshahara wenyewe wanarushwa. Mtu hata mshahara miezi miwili hajapewa. Hilo ni tatizo.
Simba hii.
Mimi ndo nakwambia Simba hii. Simba hii hawana matunzo mazuri na wachezaji.
Ndugu yangu, tuhame huko. Kuna taarifa na tetesi nyingi ambazo zinadai kwamba Prince Mpumelelo Dube, mwana wa kifalme, huenda akatua pale Jangwani.
Ya, bwana. Dube, kiboko ya makolo. Kiboko ya makolo huyu.